Ni Dar. Ila Moro yupo tu, yani kuna mishe zake zikikaa vizuri hivi. Anarudi Dar. Nyumbani ni hapa Morogoro. Upo hapa utafikia hapa hapa. Safi kabisa. So, nimepata taarifa nzuri. Mama yangu yupo kwenye audience. Makofi kwake, amenilea. Safi kabisa. Hapa ndo ada yako ilipoishia. Hapana vikoba, mtoto anakuwa mchekeshaji. Safi sana. Alafu yupo hapo red. Lady in red. Ah, hapana. Hapana. Lady in red. Alafu kwa nini mtoto ukitoboa kwenye sanaa hivi, mzazi anatafuta namna ionekane kama ile umetoka kwenye ukoo wao. Ni mama ananiambia, "Unajua babu yako alikuwa mcheshi hivi. Hata mimi shuleni nilikuwa naimba imba kidogo. Ndio maana hatujatoboa. Wenzako wanaimba, wewe unaimba imba." Ila tupo pamoja, tupo pamoja. Yeah. Ila nimemsumbua sana huyu mama. Sumbua sana. Mimi nimeacha kukojoa kitandani 2014 form 4. Ndio nimeacha. Brother yangu Bernard yupo pale na yeye ameacha miaka kama 6 hivi. Leonida mdogo wangu naye mapema sana miaka 8. Mimi form 4 miaka 16 nimeacha kukojoa. Na hii ndio maana katika watoto wote mimi pekee ndo na mtoto. Shida ni hapa hapo kukojoa kitandani. Kwa hiyo shida ilianzia hapo hapo. Ilianzia hapo hapo. Shwari. Nyama sana. Dickson Job. Na mimi nipo kwenye job hapa. Tunapambana. Safi sana. Ila ametulia vizuri. Kwanza nikupe maua yako nasema. Ametulia vizuri. Miaka 17 peke yake as a widow, yani. Makofi kwake. Sio rahisi. Sio rahisi ila tupo vizuri. Kakaangu wa kwanza yupo vizuri kabisa, kazi safi, yupo na watu wale mapato wale wa njano wale. Mdogo wangu wa mwisho binti yupo form 5 anasoma vizuri kabisa, naye atapata kazi nzuri. Na mimi ndo nipo na nyie sasa. Tutafanyaje sasa? Maisha ndo haya. Wengine wakienda mabenki, sisi tunachekeshana. Maisha ndo haya. Kwa hiyo nimemletea mamangu kijana mmoja mpaka mzee ananiambia fanya yote usiletee mtoto nje ya ndoa. Nikampelekea. Sasa hivi ananiambia fanya yote usilete mtoto wa pili nje ya ndoa. Sijali yupo dawa, wewe usimlete. Imagine unazaliwa unaambiwa usije ukanyaga kwa bibi yako mpaka nitakapokuambia. Hivi mimi ni mtoto pendwa au wale wengine? Unajua kila mzazi ana mtoto wake pendwa eh? Na hii nimejifunza the hard way. Unajua mzazi akisafiri ndo rahisi wewe kujua kama ni mtoto pendwa au la. Mimi nakumbuka mama alipokuwa anasafiri, akipiga simu hiyo kwanza kuikimbilia. Mama, shikamoo. Mpe simu Benadi. Sema da. Nampa simu pale. Wanaongea wenyewe, simu nikipokea, atakuachia maagizo ya Benadi shida. Kwa hiyo nahisi tajiri kwa sasa. Mambo. Mama hii siangalie. Hii siangalie. Off script. Hii ndio angaliwa ni aje mwanangu? Nyama sana. Nakubali sana. Hii angalia. Vipi, nimeendana na mategemeo yako au nimepunguza kidogo? Safi sana. Ila mimi nachokubali mama yangu ni mtu ambaye anajali sana uchapakazi. Yaani anaamini kwenye kujitafutia pesa mwenyewe bila ku nani nani. Nakumbuka siku moja nilikuwa njiani Moro darajani pale kuna omba omba wanakaaga pale. Mto Moro pale. Tulipita kwenye mama mmoja akaomba hela. Basi akasema, "Oh, ni shida gani hawa? Mtu yupo vizuri ya mikono,